Barua tuliyoletewa na mkurugenzi kwamba umepewa milioni 30, hilo boma ujenge mpaka kwenye linta. Sasa kama sisi wananchi, kwa kuwa tulikuwa tumekwama masuala ya nondo, tulimkopa mwalimu ili ile fedha tutakapojichangisha turudishe kwa mwalimu.
Na mnaendelea nayo vipi?
Tupo tunachangishana, hiyo ni
Kwa ni nguvu ya wananchi.
Kwa nguvu ya
nguvu ya wananchi. Kwa sisi hapo mpaka kwenye linta, wananchi ndio tuliohusika.
Lakini tunaangalia kama kamati ya siasa ya mkoa ni kuangalia thamani ya fedha iliyoletwa kwenye mradi, kazi iliyofanyika kulingana na fedha iliyoletwa, ushiriki wa wananchi,
ADB hiyo
nguvu yao imethamanishwa kwa kiasi gani. Taarifa imeeleza jinsi ambavyo nguvu ya wananchi imethaminishwa, lakini mwananchi hapa ameeleza na mwalimu amekiri kwamba mawe yameletwa na wananchi, tofali zimeletwa na wananchi, mchanga umeletwa na
Sawa, sahihi. Sahihi. Sawa.
wananchi, si ndio?
Sawa.
Wakasema kwa hiyo boma lile kujengwa kuanzia chini mpaka pale lilipofika ni wananchi.
ni wananchi. Yaani kuna migogoro mingine yani tunaizalisha bila sababu. Tunafikiri kwamba yani unaona iandikwe taarifa iwe ina uwazi namna hiyo. Kwa mfano huyu mama angeweza kueleza hiyo pia kwamba 19 NB not below. Hizi milioni 4 hizi za wananchi watarudisha. Kwa hiyo mimi ungejumlisha na baki ulionayo tupate kitu kamili. Si ndio mama? Lakini milioni 9 hapa pana shida. Milioni 9 hapa pana shida. Kuna mahali fulani tumesomewa, wametuambia tuinua vitu vingi zaidi vikabaki. Na tukasema ni vizuri sana kukawa na jengo kama linapoanza, mainjinia tunao wachache, lakini msaidie kuandikia BOQ. BOQ inaeleza kwamba hili jengo kwa hivi lilivyo litahitaji bati kiasi kadhaa, mbao kiasi kadhaa, nondo kiasi kadhaa, kusudi usio kanunua bidhaa moja nyingi zaidi kuliko nyingine. Sawa. Na injinia hata kama ni mmoja wilaya nzima anaweza katumia hata mkoa mzima. Kwa sababu tunaandika moja, majengo haya si yanafanana. Ukishaandika unawapa watu wataitumia wenyewe. Si ndio? Lakini mama hapa kwenye milioni 9 hapa pana shida hapa, thamani value for money.
Lakini asante, lakini naomba nitoe maelezo hapa. Yaani kwa vifaa tulivyonunua, laiti kama tofali tungekuwa nazo mngekuta tushaezeka, kwa sababu kuna kila kitu isipokuwa tu tuna changamoto ya tofali, mchanga pamoja na mawe, kwa sababu tulifuata BOQ.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu mwalimu wangu kwanza anataka kupotosha umma. Anataka kupotosha umma. Anachozungumza sio sahihi. Na inaonekana kuna shida katika wilaya hii kama nilivyokuambia pale ya Ileje.
Of course hapa pana shida.
Anachanambia mwalimu kwamba amepewa maelekezo na afisa elimu wa sekondari wilaya kwamba serikali tukileta milioni 1,100,000 kwa bajeti ya BOQ ya TAMISEMI kwamba isianze jengo hilo mpaka wananchi walete tofali, walete mawe, walete mchanga na walete kokoto. Yaani jengo hilo linajengwa afu hela hizo zinaenda mifuko ya watu. Hii haikubaliki. Ni kinyume na utaratibu na maelekezo ya serikali. Yaani tukileta mwenyekiti milioni 1,100,000, maana yake bila nguvu za wananchi hicho choo kinatakiwa kiishe. Maana yake wananchi wakichangia, kama tumeleta vyoo 12 tunategemea tupate vyoo 15 na nguvu za wananchi zionekane. Ndiyo maana yake. Tukileta kwenye darasa milioni 20, maana yake bila kumgusa mwananchi darasa liishe.
Lishe.
Wananchi wakileta nguvu zao tunategemea tupate mawili matatu kama ulivyoona kule Tunduma. Sasa huku kuna mchezo, ndio maana nilisema tumemuondoa, mamlaka imemuondoa mkurugenzi, lakini kuna timu yake ya ulaji, utafunaji hela za umma Ileje.
Yaani hapa pana shida.
Hatutokubaliana na hilo.
Hapa pana shida.
Kuna tena anaongea kwa confidence, anasema hapa tumesimama kwa sababu kwamba hatujaletewa matofali. Hakuna matofali, tunataka hivi visimame. Tunataka hivi visimame kwa bajeti ya serikali. Aliyokupa maelekezo mwambie umenipotosha, mkuu wa mkoa amekuja anasema sio maelekezo ya serikali. Na tutaanza na yeye na wengine wote waliokuwa kwenye mnyororo. Hatuwezi kukubaliana hivi.
Kabisa. Mwenyekiti.